Dhidi ya Mlandege. Kesho kwa sehemu kubwa wachezaji walioko Zanzibar watarejea Dar es Salaam. No matter tumeingia nusu fainali au hatujaingia, kwa sababu nyote mnajua tuna kibarua na tuna utumwa wa nchi kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ya wachezaji waliopo Zanzibar kesho watarejea Dar es Salaam asubuhi, na wachezaji wa kikosi cha pili wataungana na wale wachache ambao watakaobaki iwapo kama tutafuzu kwenye semi final kucheza mashindano yale ya Mapinduzi. Tunayapa na tumeyapa umuhimu mkubwa wa mashindano yale, na nyote mmeshuhudia tumepeleka kikosi kamili tukiamini Zanzibar ina wapenzi wengi wa mpira, lakini tukiamini sherehe za Mapinduzi zinatakiwa zienziwe na Watanzania wote. Kwa hiyo ndio maana tumepeleka full muziki na raha iliyopatikana Zanzibar kila Mtanzania anajua, sio tu kushinda, lakini kuwapa burudani. Kwa Zanzibar wanapenda vitu vya raha raha, maana wakati mwingine jioni wenyewe huburudika na para, wengine huenda foro kula vitu laini laini, batata za urojo na hivi, ndio walivyozoea, ndio silka zao, na sisi tumeenda kuwapa starehe, entertainment, watu waburudike. Zanzibar wanapenda, ndio maana kina Chama wakawa mara kufanya juggling kidogo, ni mambo wanaoyapenda Wazanzibari. Wazanzibari hawapendi mambo magumu magumu, kula ugali una sura nyeusi, hapana taka Wazanzibari. Kwa sisi tumewapelekea raha zao, na bila shaka wameburudika, na inshallah raha zitaendelea zaidi kwa kikosi kitakachobaki kikiunganishwa na kikosi chetu cha timu ya vijana ambao ni mabingwa wa under 20. Nafahamu kwa miaka mingi tumekuwa tukilitawala soka la vijana nchi hii, na kocha Nico Kiondo, Musa Hassan Mgosi na Nico Nyagawa wataungana na timu itakayobaki na timu ya under 20. Lakini katika mashindano yale tumepata athari ya kupata majeruhi au ya mchezaji wetu mmoja Erasto Edward Nyoni, mmoja wa wachezaji waandamizi wa klabu yetu, mchezaji mwenye uzoefu, mchezaji wa kimataifa, aliumia kwenye mchezo dhidi ya KMKM. Ni majeraha huwezi kuyaita madogo, lakini si makubwa kiasi hicho kama ambavyo baadhi ya watu walivyonukuu au walivyoandika. Ameumia, lakini si kwa kiwango kile na tafsiri ile. Alipata vipimo vya awali Zanzibar, lakini jana, siku nzima ya jana, jopo la madaktari wa Simba kwa ushirikiano mkubwa na madaktari wa taasisi nyingine lilifanya vipimo vya kina zaidi ya uhakika, na imejulikana sasa kwamba Erasto, kwanza tunachoshukuru, hatahitaji operation kwa maumivu au kwa majeraha aliyopata, hatahitaji kufanyiwa operation ya aina yoyote. Anachohitaji ni tiba maalum na mapumziko. Tutakuwa na tiba maalum atakayopata kulirejesha goti lake katika hali nzuri, lakini na mapumziko ya kutosha. Kwa hiyo tunatarajia as soon as possible, pale ambapo atakuwa yuko sawa, atarejea uwanjani.